Mkuu wa shirika anaingia, meneja anaingia, wageni wote wanaingia. Tupige makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi wanafunzi. Tupige makofi na vigelegele. Makofi hayatoshi. Ehe. Twende. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa ya ajabu, kwa ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru. Makofi, makofi na vigelegele. Tunaomba bodi ya shule, kamati za shule tuje mbele hapa tuchukue nafasi zetu. Asante, asante, asante. Naomba tuendelee kusimama. Wakuu wa shule, wajumbe wa bodi za shule, kamati ya shule, kwa utaratibu tunaomba sasa, baada ya Mhashamu Baba Askofu kuwasili maeneo na mkuu wa shirika, sasa ni rasmi kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu rasmi, na tunaanzia kwenye banda la KCB pale ambako tutachukua na picha. Kwa hiyo tunaomba kwa heshima na taadhima Mhashamu Baba Askofu, twende kwenye banda la KCB pale tupige picha, tumlete mgeni rasmi kwa heshima na taadhima. Tuko kwaya tafadhali.
Kwaya tuongoze.
Kwaya.
Kwaya. Tafadhali, kuna gari imeachwa taa zinawaka, namba T 815 CPG. Tafadhali naomba ukazime taa. Gari namba T 815 CPG, taa zinawaka, naomba ukazime taa.
Wanafunzi makofi. Mmechoka mikono. Piga makofi kwa roho. Piga makofi kwa mapigo, twende kwa mapigo. Kwa. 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 Usome, kwa. Kwa. Twende kwa mapigo. Paka. Cha. Cha. Mapigo mtakosea. Kinanda.
Kwa hiyo pangeni basi.
Tuendelee kupiga makofi tukiwa tunamsubiri mgeni rasmi. Tuendelee kupiga makofi mengi.
Yaani wakasema tuje tupige picha sijui.
Mgeni rasmi akiwa anaingia.
Tunaendelea
Ehe. Makofi wanafunzi. Wajumbe wa bodi, kamati za shule, tunawaomba na nyinyi mje mbele.
Mbona upige picha shehe?
Wale sinatoboa.
Eh?
Wale sinatoboa.
Sogea karibu tu. Watanidai hizo. Najua nyumbani wataulizwa. Hamna zuana, hamna kameramani yoyote. Tutaulizwa baadaye.
Mhashamu Baba Askofu, naomba niwatambulishe wageni wetu. Mgeni wetu rasmi ni Managing Director wa benki ya KCB, ndugu Cosmas Dinario, lakini yeye mwenyewe hayupo leo hapa kwa sababu yuko nje ya Wasaidizi wake waje wamwakilishe. Hii ni benki tunayoshirikiana sana kwenye kazi. Tunajenga mashule na kadhalika, lakini tunategemea sana taasisi hizi za fedha kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu. Tumeitwa kwenye banda hili ni sehemu ya biashara.
Kamati ya mapokezi, tunaomba tuendelee kuwapokea wageni wetu, tuwaelekeze sehemu za kukaa.
Kwa hiyo hata kama tumekosea tunaomba mtuwie radhi kwa sababu
Na wanafunzi tunaomba hata ukimwona mzazi wako jifanye umjui.
huyu hapa anaitwa ndugu Juma. Juma ni cheo chake rasmi ni
Jifanye umjui kabisa.
Kwa sasa
Rutaka, lakini amemwakilisha MD, managing yeye atatambulisha
Kwa sasa nimesema jifanye umjui kwa sasa, sio baadaye. Sawa.
kwa sasa tu
Jifanye hujamuona, mpotezee tu. Mpaka baadaye atakapowaambia.
achana naye kwa sasa.
Achana naye kabisa. Sisi ndio tunatamba nao sasa. Sisi ndio tunatamba na wanafunzi.
Tupo hapa leo nanyi baadaye.
Wazazi watatamba baadaye. Sawa kabisa. Tunaomba tena wageni rasmi wanapoingia mahali hapa tupige makofi mengi na vigelegele na shangwe na nderemo na vifijo. Sawa eh? Sawa. Osana, endelea kutangaza mambo ya chakula chakula nini na wengine.
Naam.
Endelea kutangaza tangaza kwa baadaye.
Kama unataka kupendeza na t-shirt yenye quality ya juu kabisa kama hii niliyovaa mimi na nyinginezo, mambo yako vizuri kweli.
Ndio.
Unakwenda pale kwenye yeye,
Pia washauri wa kifedha
waziri wako pale kwa ajili ya kukuhudumia.
lakini pia kuwa na walimu wao ambaye biashara na wao binafsi, lakini pia unajua sasa hivi taasisi za fedha tunafanya kuwezesha
Unapata t-shirt quality kabisa kwa bei nafuu kabisa ya Kitanzania ya shilingi 20,000
20,000
watu
tu
wanaita K ngapi hizo?
tu.
kuamua.
K ngapi?
Kwa tuko nao,
Hizo ni K mbili.
K mbili tu.
tunaendelea kufanya nao biashara
Kidogo sana. K
Kidogo
na ili kwamba
mbili tu.
K
K mbili tu.
uhusiano wetu na wao ukaendelea kwa uwezo wa Mungu.
mbili tu, wala sio 20, mbili tu.
Sio 20, mbili. Mbili na sifuri sifuri kadhaa. Kidogo. Sio nyingi. Hawa vijana wanaweza kwanza hata wenyewe.
Hayo ni machache,
Wanazo.
mengine mengi upande wetu. Huyu ni mmoja mkuu wetu wa shirika la Holy Ghost.
Tunaomba kamati ya itifaki tumuingize mgeni rasmi pamoja na wageni wengine tuweze kwenda na ratiba.
Nafikiri wengine ni walimu ambao
Kamati ya itifaki tunaomba mgeni rasmi aweze kuingia tuendelee na ratiba.
na hao wengine ni walimu ambao tunawafahamu. Tumesahau kuna mkuu wa chuo kumbe amejificha hapa. Kuna mkuu wa chuo chetu cha maarufu ya
Wakati huo ninaomba wanafunzi tafadhali tutulie.
Osmond Kaunde,
Tukianza tu sherehe yetu siku ya leo, basi tutakwenda haraka haraka sana ili mambo yaweze kwenda vizuri.
ni mgeni kiasi, lakini nimeanza kwa mwezi wa tatu,
Kwanza hawa hawana shida ya kutoka.
na wenyeji wangu.
Wamesema wanatoka
Kitakuwa yaani kama unaweza ukavumilia vumilia kidogo.
Asante.
Hakuna atakayenyanyuka shule ikianza. Tumeshakubaliana kabisa tangu mwanzo kwamba kwa sasa watoto wao hawapo.
Eh. Na wasiwaone.
Hawapo kwa sasa. Kwa hiyo tutashangaa kuona mzazi anaongea na mwanafunzi sasa
Kwa sasa,
na tutashangaa kuona mwanafunzi anaongea
na mzazi kwa sasa.
na nani hayupo kwa sasa.
Kwa sasa wanafunzi hawapo.
Kwa baadaye watapata muda.
Naona
Tunaomba tusimame, tusimame wote, tusimame tupige makofi mengi na vigelegele, tumpokee mgeni rasmi. Tusimame tafadhali, tusimame, makofi na vigelegele. Kwaya, makofi wanafunzi. Mgeni rasmi anaingia namna hiyo, akiambatana na Mhashamu Baba Askofu, akiambatana na mkuu wa shirika, akiambatana na meneja wa shule zetu, wakiambatana na mapadre, wakuu wa shule na wageni waliko wengine, mabibi na mabwana wote wako mahali hapa.
safi.
Tuendelee kupiga makofi na vigelegele vingi, tuwapokee.
Sherehe ndio hii hapa. Ukisikia sherehe ndio hii. Aya. Safi kabisa. Makofi wanafunzi hayatoshi. Tuongeze makofi. Akina dada vigelegele. Asante kwaya. Naomba meza kuu tuendelee kusimama. Kwaya asante. Kristo Mungu ni mwema kila wakati. Marian Schools. Wavulana hamjaitikia. Marian Schools. Safi sana. Naomba kwa heshima na taadhima wote tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo wa taifa. Naomba kwaya mtuongoze.
Tunaomba tutulie wanafunzi.
Makofi mengi kwa wimbo wa taifa. Tunaomba tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa mkuu wa shirika, meneja wa shule zetu, waheshimiwa padre, waheshimiwa wakuu wa shule, waheshimiwa masista, watawa, wazazi, wageni waalikwa, wanafunzi, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni sana. Tunaingia sehemu ya tatu ya shughuli yetu ya leo. Kama tulivyotangaziwa, tumeanza na mbio marathoni, tukafuata ibada ya misa takatifu ambayo tumeimaliza muda si mrefu. Sasa tunafuata afra fupi ambako tuna mambo machache. Tutakuwa na hotuba mbalimbali. Baada ya hotuba tutakuwa na zawadi. Baada ya hapo tutakuwa na picha ya pamoja na wageni waalikwa na mgeni rasmi. Baada ya hapo tutaenda kwenye chakula.
na tutawatawanyika kurudi makwetu. Naomba sasa kwa heshima kuu nimkaribishe meneja wa shule zetu Father Bayo aweze kutukaribisha mahali hapa na kutoa neno. Akimaliza tutafanya utambulisho. Karibu sana Father.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu, mapadri mlioko hapa, wazazi, wanafunzi na wote mlioko hapa. Siku hii ya leo ni siku ya shukrani. Miaka mitatu iliyopita tuliona kuna haja ya kuanza kumshukuru Mungu kwa shule za Marian kufikia hatua iliyofikia. Kwa hiyo tulianza kubuni namna ya kumshukuru Mungu na tukasema tutaanza na mbio za marathon, halafu tutakwenda kumshukuru Mungu kwenye ibada ya misa, na baadaye tutaburudika pamoja kwenye chakula na mengineyo, na kwa namna hiyo siku itakuwa imekamilika. Kwa hiyo mwaka wa kwanza tulianza, na mwaka wa pili mwaka jana tukakazana kuboresha, na huu ni mwaka wa tatu tunaendelea kuboresha. Lakini kwa tukio kama hili tulihitaji pia watu wa kutusaidia kuiandaa, pamoja na wazazi na mashirika mengine tuliowaomba msaada. Benki hii ya KCB imejitokeza kwa namna ya pekee, na huu ni mwaka wa tatu mfululizo, mwaka wa pili mfululizo wanaandaa siku hii ya leo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na ndio maana tuko pamoja nao hapa. Kwa kuwa kazi yangu ni kusema neno, basi neno ndio hilo. Naomba sasa tuendelee. Asanteni.
Asante sana. Makofi hayatoshi kwa Father. Safi kabisa. Kakwezi, tafadhali.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu kwa ujumla, tunaomba sasa tufanye utambulisho wageni waliopo hapa. Naomba ni mtambulishe kwanza Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Makofi hayatoshi, tupige makofi mengi, tuko wengi kidogo. Naomba nimtambulishe mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu Father Florentine Maria. Naomba sasa kwa ujumla niwatambulishe mapadre wote tulioko hapa, tusimame tupunge mkono. Niwatambulishe wageni wetu kutoka KCB, mgeni rasmi atambulishwa baadaye. Naomba tusimame tulioko hapo. Niwatambulishe wakuu wa shule, naomba tusimame wakuu wa shule zetu, tupunge mkono. Mtambulishe mkuu wa chuo cha Maruko, naomba asimame apunge mkono. Naomba sasa niwatambulishe watawa masista, tusimame tupunge mikono masista. Tuwapige makofi. Tuwatambue na wazazi ambao tuko wazazi, tusimame tupunge mkono wazazi ambao tuko, tusimame tupunge mkono wazazi tafadhali. Wanafunzi wapigie makofi wazazi wetu. Asante sana. Kwa namna ya pekee tuwatambue hata wanakwaya ambao wametuongoza kwenye ibada na bado tunao. Naomba msimame tupungie mkono. Asante sana. Tumesema hii shughuli yetu iko live.
Tuna media 4 wako hapo, naomba na nyinyi msimame media mtupungie mkono. Bai mambo yetu yako live ndoa wako hapo. Naomba sasa nitambulishe wanafunzi. Nianze na Marian Pre-Primary School, tusimame tupunge mkono. Marian Primary. Hawapo. Ehe. Marian Girls, tusimame tupunge mkono. Marian Mater Dei, tusimame tupunge mkono. Marian Boys Kerege, tusimame tupunge mkono. Marian Boys Mlingotini, tusimame tupunge mkono. Asante. Naomba sasa Usana utupeleke kwenye zoezi linalofuata.
Asante sana. Kwa haraka haraka kabisa sasa naomba tutulie ili tuweze kupata muda wa kusikia kile kitu ambacho leo tumekuja nacho. Tafadhali naomba nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mkuu wa chuo cha Maruko tupate neno kutoka kwake. Karibu sana.
Makofi mengi kwa mkuu wa chuo cha Maruko.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo la Bagamoyo, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika la Roho Mtakatifu Kanda ya Tanzania, Mheshimiwa Meneja wa Taasisi za Marian na huyu pia ni mwasisi Father Bayo, waheshimiwa mapadre, masista, walimu wa Marian, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwa pamoja nanyi katika sherehe hii adhimu. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa taasisi za Marian kwa kunipa nafasi hii ya kipekee kuzungumza machache mbele yenu katika siku ya pekee. Nitumie fursa hii kupongeza kwa dhati uongozi wa taasisi Marian kwa kuandaa maadhimisho haya maalum kumshukuru Mungu kwa ulinzi na neema zake katika safari yake ya kupitia katika safari ya elimu kupitia taasisi zetu iliyoko Chuo Kikuu Marian Maruko. Nashukuru pia kwa uwepo wenu nyote mliokubali kushiriki nasi katika hafla hii. Maadhimisho haya ni ushuhuda wa imani yetu, mshikamano wetu na kutambua mchango mkubwa wa uongozi, walimu, wafanyakazi, wanafunzi na wadau mbalimbali katika kutimiza dhamira ya elimu bora, malezi ya kimaadili na huduma kwa jamii. Ni matarajio yangu kuwa tutaendelea kudumisha moyo na mshikamano, heshima na kujitoa kwa dhati ili kuhakikisha taasisi zetu zinaendelea kung'ara katika nyanja zote, yaani kitaalamu, kiimani na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, na sasa naomba niseme machache kuhusu Chuo Kikuu Kishiriki Marian kinachojulikana kwa Kiingereza Maruko au Marian University College kwa kifupi Maruko. Chuo hiki kilizinduliwa rasmi tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 2015 katika hafla iliyohudhuriwa na mgeni rasmi Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Maruko ni taasisi ya elimu ya juu inayomilikiwa na shirika la mapadre wa Roho Mtakatifu au Holy Ghost Fathers chini ya udhamini wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC.
Na chuo hiki ni tawi la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kilicho na makao yake makuu Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la kuanzisha kwa MARUCO ni kushirikiana na serikali katika juhudi ya kumkomboa kijana wa Kitanzania kupata elimu bora yenye maadili na inayojenga utu wa mtu kimwili na kiroho. Hii ni elimu inayomwandaa kijana kuwa raia mwadilifu, mwenye maono na mchango chanya katika jamii. Ingawa chuo kinajikita zaidi katika kuwahudumia Watanzania, pia kinakaribisha wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali na hivyo kukipa hadhi ya kuwa taasisi ya kimataifa. Mpaka sasa MARUCO imetoa elimu katika ngazi ya shahada ya kwanza kupitia programu 4 kama zifuatazo. Kuna shahada ya sayansi na ualimu, yani Bachelor of Science with Education. Kuna shahada ya sanaa na ualimu, yani Bachelor of Arts with Education. Kuna shahada ya sayansi katika hisabati na takwimu, kwani Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, na shahada ya sanaa katika uchumi na takwimu, yani Bachelor of Arts in Economics and Applied Statistics. Lakini pia kwa sasa chuo kiko katika hatua nzuri ya maandalizi ya kuongeza idadi na wigo wa programu zinazotolewa kwa ngazi mbalimbali, ngazi ya cheti, shahada na shahada ya kwanza, yani certificate, diploma, bachelor degree na hata siku zijazo masters degree. Baadhi ya maeneo mapya yanayotarajiwa kufundishwa na ikiwezekana kuanzia mwakani tutakuwa na maeneo yafuatayo: utaalamu wa dawa au pharmacy, pia ukarimu na utalii, yani hospitality and tourism, na pia kutakuwa na program za sheria na pia kutakuwa na program za teknolojia ya habari na mawasiliano au ICT. Hii inaonyesha wazi kuwa MARUCO ni chuo kinachokuwa chenye dira na mikakati ya kupanua huduma ya elimu kulingana na mahitaji ya jamii na soko la ajira. Pamoja na chuo kuwa na programu za muda mrefu, kuna fursa pia kwa jamii iliyotuzunguka kuhudhuria kozi za muda mfupi zinazotolewa hapo chuoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyojua MARUCO ipo Bagamoyo, mji wa kihistoria ulioko kando kando ya bahari ya Hindi, karibu na jiji la Dar es Salaam. Bagamoyo ni mji mtulivu wenye mandhari nzuri na historia ndefu, pamoja na kuwa kivutio maarufu cha watalii. Mazingira haya yanatoa nafasi nzuri kwa wanafunzi kusoma kwa utulivu, kufanya tafakari na kujifunza zaidi ya elimu ya darasani. Chuo kimejizatiti katika kuwa na miundombinu ya kisasa pamoja na wakufunzi mahiri na wenye weledi, jambo linalothibitisha dhamira ya MARUCO kuwa chuo kinachotoa elimu bora. Pia kuna mipango madhubuti ya kuendeleza miundombinu na mazingira rafiki zaidi ya kujifunza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa utangulizi huu mfupi, napenda kuhitimisha kwa kuwahamasisha wazazi, walezi na wanafunzi watarajia kufuatilia kwa karibu maendeleo ya chuo chetu na kuzifuatilia fursa za kujiunga na chuo hicho, hasa wanafunzi. Wanafunzi wa Marian mpo? Tunawakaribisha sana mjiunge. Ukimaliza form 4 kuna kozi za form 4 leavers. Ukimaliza form 6 kutakuwa na kozi za form 6 leavers. Kwa hiyo msiache kufuatilia maendeleo Fanyika na Maruko. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa wanafunzi wanaotarajia kujiunga mwaka huu, dirisha la usajili liko wazi na tunawashauri mufanye applications. Na kwa taarifa zaidi mnaweza mkawasiliana nasi kwa kutupitia tovuti yetu ambayo ni www.maruko.ac.tz, lakini pia mnaruhusiwa kutembelea pale chuoni, mtapokelewa vizuri na kupata maelezo ipasavyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi kwa mkuu wa chuo. Leo nafikiri hatujawahi kupata nafasi kama hii, kupata maelezo kama haya kwa kina. Na ndio maana tumesema siku ya leo tunapata maneno ya hekima na busara kama haya. Hatuna michezo sio nini. Sasa wanafunzi mmesikia kuhusu Maruko? Chuo chetu si cha kwetu eh? Kwa hiyo mkimaliza form 4 hata form 6 tunaomba tujiunge. Makofi mengi kwenu. Ehe, safi sana, safi sana.
Asante sana.
Ehe.
Basi moja kwa moja sasa twende tukapate maneno mazuri kabisa.
Ndio. Ehe.
Tuelekee moja kwa moja kwa mkuu wa shirika, naye tupate nafasi ya kumsikiliza.
Ndio. Wanafunzi, makofi mengi sana kwa mkuu wa shirika.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na ujumbe wako, Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo, mapadri wenzangu, watawa wa kike na wa kiume walioko hapa, wazazi na staff wote wa shule zetu za Marian na watoto wetu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naongea kwa niaba ya shirika la Roho Mtakatifu ambalo ndio wamiliki wa shule wa Marian Institutions, taasisi za Marian. Na siku ya leo tumepata upendeleo wa kuwa na Baba Askofu wa ili jimbo jipya, ambapo pia nachukua nafasi hii kumkaribisha kwenye taasisi zetu katika tukio hili. Baba Askofu, karibu sana. Labda kwa faida ya wengi tu, jinsi tulivyo organize katika kanisa Katoliki, sisi tuna taasisi zetu hapa, lakini tupo kwenye jimbo. Kuna mwenye jimbo ambaye ni Baba Askofu na tunashirikiana naye na tunafurahi kumuona kati yetu, na kazi tunayofanya ya kutoa elimu ni sehemu ya uinjilishaji. Education is an integral part of evangelization. Sasa naomba niende kidogo kwenye historia fupi ambayo itaonyesha pia kwa nini tuko hapa. Sio kwamba tumeamka tu leo tuko hapa, kuna sababu pia za kihistoria kwa nini tuko hapa. Kama mnavyotambua, shirika la Roho Mtakatifu mwaka 1868 kutokea Bagamoyo, wale wa misionari walikuja hapa Bagamoyo na waliweka makazi yao katika maeneo ambapo tulipo. Kulikuwa kuna zile Marian villages, lakini pia kulikuwa kuna zile elimu walizozitoa, elimu stadi na kazi ya uinjilishaji, kazi ya kufundisha dini, katekism na ibada etc. Sasa na hiyo ilikuwa na shirika la Roho Mtakatifu basi lilikuwa ni la kwanza kuleta elimu rasmi hapa Tanzania. Unaweza kwenda katika maktaba na hiyo ni dhahiri. Kwa hiyo huu ni mtiririko na mwendelezo ambacho kimeanza miaka mingi. Sasa mambo yanabadilika, na tangu ile miaka ya 70 parokia hii ya Moyo Safi, ambapo tuko katika parokia ya Moyo Safi wa Maria, ilianza kufifia kwa sababu ambazo si nitaingia, na hadi kufikia mwaka 1991 ilifikia hadhi ya kuwa kigango. Kutoka parokia senta kubwa ikawa kigango kinachopata huduma za mapadi kutoka jimboni Morogoro, na ilikuwa ni wakati wa Jumapili tu. Shirika la Roho Mtakatifu provinsia ya Tanzania iliwasili hapa 1991, na alikuja Father Bayo na wengine pia walishirikiana naye na kufuata. Mimi pia nilikuwa ni sehemu ya waliofanya kazi hapa mwaka 2009 mpaka 2014, na nikihesabu karibia 30 tumekuwa hapa Bagamoyo, lakini alikuwa anajihusisha zaidi na mambo ya hizi taasisi ni Father Bayo. Lakini hapo hapo shughuli nyingi za utume akishirikiana na wengine zilifanyika, kwa sababu naye pia alikuwa paroko. Kwa hiyo kukawa na Marian Girls kutoa elimu kwa mtoto wa kike wa Bagamoyo, na wengine pia Tanzania walikuja na shule ikakua. Mwaka 1999 kulichangia kiasi kikubwa cha kurudisha maisha katika mji wa Bagamoyo kutokana na ajira, mzunguko wa pesa na vinginevyo, lakini pia imani Katoliki. Parokia ikaanza kukua, kulikuwa kuna wanafunzi, wazazi wao na wahudumu katika hizi shule, na basi imani ikazidi kukua, kukaanza kuwa na uhai na kukawa na mahudhurio ya ibada ambayo ni ya kawaida. Kukawa na ongezeko la waumini katika parokia hii ya Moyo Safi ambayo ilikuwa ni chachu ya kukua kwa imani Katoliki, na basi maeneo mengine yakaanza kukua. Kukawa kuna parokia ile ya Epiphany ambapo pia kulionekana kuna haja ya kuwa na shule. Haya mahitaji ya kuwa na shule yanatoka na wazazi, kama mna shule ya sekondari sasa tupeni pia shule ya primary. Basi shule ya primary ya Epiphany ikaanzishwa mwaka 2002 na imekuwa, na pembeni yake kuna parokia ambayo pia inatoa huduma za kiroho. Baadaye kukawa na shule ya Kerege ambayo ilianzishwa mwaka 2009. Nao ni katika huu upanuzi wa kutoa huduma ya uinjilishaji ikiambatana na elimu kule Kerege, nao pia ikawa ni kichocheo cha kukua kwa imani kule upande wa Kerege. Na huku kukawa kuna shule ya wasichana, kule kukawa kuna shule ya wavulana. Kwa hiyo huduma ikazidi kutanuka. Mahitaji ya kuwa na kanisa katika eneo la Mlingotini yalikuja, na hiyo ilikuwa ni 2023. Idadi kubwa ya wanafunzi katika shule iliyoanzishwa, kulikuwa kuna idadi sasa ya wanafunzi wa imani Katoliki na imani nyingine pamoja na wazazi wao, ikawa ni kichocheo pia cha mipango ya ujenzi wa kanisa ambao unaendelea ili kuweza kutoa huduma za kiroho. Kwa hiyo kwa ujumla shirika la Roho Mtakatifu chini ya Marian Institutions, kwa sababu hizi Marian Institutions ni za kanisa, zinatoa huduma pia ya elimu, lakini pia wale ambao wako katika shule hizi, mapadri ni mapadri wanatoa huduma za kiroho, na hii inasaidia pia huduma hizi za kiroho kuenea. Nikifanya majumlisho hapa Moyo Safi katika parokia ya Epiphany, Kristo Mfalme Kerege, Kiaraka na Makurunge. Kwa hiyo taasisi za Marian Baba Askofu zitazidi kushirikiana na wewe katika kuendeleza shughuli za uinjilishaji hapa Bagamoyo katika jimbo lako, na pia tutazidi kushirikiana na wadau wengine kama KBC katika kupanua wigo wetu wa kutoa elimu kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupandishwa hadhi Bagamoyo na kuwa ni jimbo. Bagamoyo ni mlango wa imani Katoliki katika historia ya imani ya kanisa Katoliki hapa Tanzania na hata Afrika ya Mashariki. Tunamshukuru Mungu katika hilo, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuteua wewe kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hili. Mwenyezi Mungu akubariki, abariki utume wako, abariki kazi zote nzuri zinazofanyika hapa, elimu na kazi za kichungaji na yote ambayo yanafanyika hapa, na wabariki wale wote ambao ni partners wetu katika maendeleo.
Ile holistic evangelization, unagusa moyo, mwili na yote. Mwenyezi Mungu akakubariki, na sisi kuonyesha alama ushirikiano wetu kama shirika, mgeni anakaribishwa, tunakupa mchango wetu kuendeleza kazi zako. Mwenyezi Mungu akubariki Baba Askofu.
Makofi mengi. Mkuu wa shirika, tafadhali, kwa heshima, mkuu wa shirika, naomba umkaribishe Baba Askofu aweze kutupatia neno.
Baba Askofu, nafikiri sasa kuna ambao walisikia sauti yako kwenye ibada, lakini mheshimiwa hapa hajasikia sauti yako, na wengine ni wakati pia mzuri wa kusikia sauti yako na nasaha zako. Asante sana. Karibu Baba Askofu.
Mheshimiwa sana mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa shirika, kabla sijaendelea ningependa nimtambulishe, kuna title ambayo inabidi nayo ieleweke vizuri katika jimbo letu la Bagamoyo. Wakati mwingine naweza kasafiri nikaenda nje ya nchi, nikaenda nje ya jimbo, lakini mkasema sasa tuende wapi? Nimtambulishe kwenu kwanza Vicar General wa jimbo letu la Bagamoyo. Naomba ufike hapa mbele, uje hapa. Huyu ndio tunayesaidiana naye katika kuongoza jimbo hili la Bagamoyo. Nisipokuwepo nitamtuma yeye. Kwa hiyo Marian Institutions, mkiwa na chochote cha adhimisho chochote na chochote kile, mkaona sipo, yeye jamaa atakuja. Sauti pengine hamjaisikia, lakini ningeona walau muisikie.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, nakushukuru kwa utambulisho huo na shukuru pia kushiriki katika Marian Day hii ambayo tunaadhimisha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Mungu awabariki sana. Naitwa Padre Edward Sabasi, natokea parokia ya Mtakatifu Benedikto Abate Wazo. Kwa hiyo ndipo nafanya kazi kule, lakini pia na hapa jimboni Bagamoyo. Karibuni sana.
Nimemtambulisha makusudi kwa sababu mwisho wakati Waingereza wanasema title hii inaweza ikasahaulika, mkafikiri tuko wenyewe tu, kumbe yupo huyu jamaa huyu ana nafasi kubwa tu katika jimbo. Nisipokuwepo ni yeye ataendesha mambo ya jimbo hili, kasoro kupadirisha, aweza kapadirisha. Padirisha, nitapadirisha mwenyewe. Lakini vile vile waheshimiwa mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu, pamoja na waalikwa wote, watawa, wanafunzi, wazazi, niendelee kusema tumsifu Yesu Kristo. Mimi wakati nakuja Bagamoyo ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo tarehe tulipita pembeni huko tukaenda mpaka kwenye nyumba ile, baadaye tukarudi tena kanisani. Lakini tarehe 4 tulikuwa mahali hapa. Kwa hiyo nimeongoza misa hii kwa mara ya pili katika viwanja hivi. Namshukuru Mungu vile vile pamoja nanyi. Lakini wakati nakuja nilikuwa nasikia jina la Padre Bayo. Sasa nilikuwa nasema huyu ni nani? Kutoka ni muda mrefu sana. Ni nani huyu? Yukoje na nini na nini? Lakini nilipofika ye mwenyewe alikuja kule nyumbani. Akasema mimi ndio Father Bayo. Na unyenyekevu wake. Asante sana baba. Nichukue nafasi kukupongeza pamoja na shirika kwa ujumla kwa taasisi hizi za Kimaria. Taasisi hizi za Kimaria kama mlivyosema zinasaidia sana katika uinjilishaji na vile vile ustawi wa jimbo la Bagamoyo. Kwa kweli nawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa tulio nao kati yenu na mimi. Nakumbuka wakati nafika maeneo haya nilisema kabisa kwamba jamani, yani nakuja hapo nyie Shirika la Roho Mtakatifu nakuja kama nyie wazazi wangu ni. Na siku nyingine nikikata tamaa nitakimbia kwenu kuwasalimia, alafu tutaendelea. Nimetumia neno kukata tamaa, hakuna kukata tamaa. Lakini kuna wakati fulani unaweza usione mbele, usione huku, lakini ukiona hivi unasema jamani vipi mpo? Alafu tunaendelea tena mbele na shughuli zetu. Nawashukuru sana kwa kuwa tayari kushirikiana na mimi katika kulijenga jimbo letu la Bagamoyo. Mkuu wa shirika, asante sana. Nakushukuru vile vile kwa bahasha hiyo ya kunikaribisha rasmi katika jimbo la Bagamoyo. Asante sana. Na nawashukuru ninyi nyote, hata watawa hawa tumekutana nao wengi tu. Nashukuru vyombo vya habari. Hivi vyombo vya habari vitasaidia sana kulieneza na kulitangaza jimbo letu pamoja na taasisi hizi. Wakati wanakuja sister huyu wa Marian Online TV walikuja kunisalimia. Hata siku nyingine tukaenda kule Bunju, wakawa wanasema kwamba sisi tunafanya kazi kwenye taasisi za Marian. Akasema sahihisha usemi, mnafanya kazi jimbo la Bagamoyo. Kwa popote ninapoenda muwepo niwaone. Kwa hiyo kwa babayo kama wanakusumbua ni mimi nimewaambia. Nikasema kwamba hawa wasije wakajisahau wakafikiri wako kwenye taasisi za Marian tu. Pengine wakiwa humo wakijifungia hizi taasisi hazitaeleweka vizuri. Lakini wakija huko zitaeleweka vizuri. Kama mlivyosikia, kwa mfano chuo cha Maruku ni chuo kikuu, kipo Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Nadhani ni sijui kama kuna chuo kingine kikuu. Sasa hawa jamaa wasipotangaza hakitaeleweka. Na pengine hakijaeleweka sana kwa sababu hakijatangazwa. Lazima kitambulishwe. Na kinapotambulishwa watu wanakuja kuona. Kwa hiyo vile vile utendaji na vyote viende vizuri ili kukitangaza vizuri. Ni pamoja na kusema maneno mengi, lakini vile vile matendo. Haya mawili yote lazima yaende vizuri. Hizi taasisi za Marian, kwa mfano kusema Marian Girls, Marian Boys, zinaeleweka sehemu mbalimbali, si tu kwa maneno, ni kwa matendo. Kwa sababu kuna watu waliosoma Marian Girls, kuna watu ambao wamesoma Marian Boys. Wanapoenda sehemu wasema kule kuna shule, kule kuna hivi na hivi na hivi, na watu wanaelewa, ndio maana wanakuja. Kwa hiyo na chuo mwanze mbio hiyo. Bila shaka kwa kuja mbele hapa mkuu wa chuo na kusema na kueleza kuhusu chuo, basi iwe ni mwanzo sasa na kuendelea mbele sasa, mambo yawe hivi, mtangaze chuo hiki kieleweke kwa maneno na matendo. Nikimaanisha matendo hayo, ufundishaji katika chuo kile, utendaji katika chuo kile. Wanasema nini? Wanasema nini ile? Kukaribisha vizuri, ukarimu katika chuo hicho, basi mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo nadhani mkifanya yote hayo itakuwa vizuri. Ndugu mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa kuja. Nakushukuru sana kwa kushirikiana na taasisi za Kimaria hizi, na ndio maana ziko hivi kama walivyotambulisha pale. Basi nakushukuru sana. Tunaomba muendelee hivi na tuendelee kushikamana, na pengine hata na jimbo letu vile vile, kwa sababu KCB hatujaifahamu sana, tunafahamu CRDB, Kombozi na yote hivi. Kwa hiyo utakapoonyesha jinsi ulivyoonyesha Marian, na sisi tutakuangalia vile vile. Karibu sana. Nimefurahi vile vile kuwa na ninyi siku ya leo katika adhimisho la misa takatifu na vile vile katika hafla hii. Kwaya, hongereni sana.
Lakini kitu kimoja tu nawakosoa, mjaimba wimbo wote wa Bikira Maria. Leo ni kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Sijausikia. Maanake kuna mtu amekuja kuimba wimbo wa katikati hapa anasema shukuruni Bwana. Jamani, sasa ishara kubwa. Oh, pale ni mkono wako wa kuume. Sasa shukuruni tena wapi na wapi? Tunamshukuru Mungu kupitia Bikira Maria. Kwa hiyo ndio nawakosoa. Sherehe hii ni sherehe kubwa sana hii. Kwa hiyo hako ndio nawakosoa tu hako. Nawatakia kila la heri, Mungu aendelee kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi mengi sana kwa Mhashamu Baba Askofu.